Safari yetu tuanzie kule nchini China ambako kule bwana dereva mmoja mkazi katika jiji la Jinan katika jimbo la Shandong nchini China amepigwa faini kwa kosa la kujikuna shavuni huku akiwa anaendesha gari lake binafsi. Ya huku mnaendesha gari unamkuta mtu anapaka lipstiki. Endesha gari unamwona mtu anachana nywele. Endesha gari huku unamwona mtu anafuta miwani yake. Sasa sikiliza. Dereva mmoja mkazi katika jiji la Jinan katika jimbo la Shandong nchini China amepigwa faini kwa kosa la kujikuna shavu huku akiwa anaendesha gari lake. Yaani usiwashwe. Dereva huyo amepigwa faini ya shilingi 25,000 za Kitanzania baada ya kamera za usalama barabarani kumwonyesha akijikuna shavuni huku akiendesha gari lake katika barabara ambayo hata hivyo haina magari mengi. Hata hivyo, dereva huyo ameipinga faini hiyo aliyoita ni ya ajabu kwa madai kwamba katika sheria za usalama barabarani pamoja na kanuni za udereva hakuna kifungu cha sheria kinachosema dereva anapojikuna shavuni au sehemu yoyote ya usoni huku akiendesha gari atakuwa amefanya kosa na hivyo kutozwa faini. Na wakati dereva huyo akilialia na kuipinga faini hiyo, mamlaka za usalama barabarani katika mji huo wenye sheria kali za usalama barabarani imemwambia lazima atailipa tu faini hiyo, jambo ambalo limemfanya dereva huyo kufungua kesi mahakamani ili apatiwe haki yake. Nadhani mmesikia hii, enyi madereva wenzenu, kajikuna tu shavu kapigwa faini. Sasa huku unaweza ukaona dereva anaendesha daladala linaenda, afu unamwona jamaa anavaa koti ya ushati, ndio dereva huyo. Barabarani magari hayaendi bwana, leo kuna bonge la foleni. Basi unaamua bwana uwe mkorofi kidogo, unatanua pembeni, unachacha ukiche mbele peupe, uchungulia la gari ambalo limesababisha foleni. Kuta mtu anaendesha gari huku anachonga taratibu nyusi zake. Saa 2:05 kule Madridi, kidume mmoja mkazi wa jiji la Madridi nchini Hispania amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani kwa kosa la kufungua na kuisoma barua aliyoandikiwa mtoto wake mdogo wa miaka 10 bila idhini ya dogo huyo. Kidume huyo mwenye miaka 39 ametiwa hatiani baada ya mama mdogo wa mtoto huyo kuieleza mahakama kwamba kitendo chake cha kufungua barua ya mtoto wake kimevunja uhuru wa faragha ya mtoto wake. Kabla ya kutiwa hatiani kwa kosa hilo, familia ya mke wa kidume huyo ambaye tayari ameachana naye ilimfikisha mahakamani kidume huyo kwa tuhuma za kuwa anamnyanyasa sana mtoto wake, na hivyo familia hiyo ya wakwe zake wanaiomba mahakama iamuru njamba huyo asikae na mtoto huyo. Wakati kesi hiyo ikiendelea kusikilizwa, ndipo kidume huyo alipoiambia mahakama kwamba familia ya mkewe ina tabia uswahili uswahili mno na imekuwa ikimfundisha mtoto wake maneno ya kumfanya amchukie baba yake, na akatoa barua hiyo iliyoandikwa na mama mdogo wa mtoto wake kama ushahidi kuonyesha familia hiyo inavyomharibu mtoto wake kwa uswahili huo. Pamoja na kwamba ni kweli barua hiyo ilikuwa na maneno fulani yenye kumharibu mtoto kwa baba yake, lakini mahakama hilo haikuliona. Mara baada ya kutoa barua hiyo kama kielelezo chake na kukiri kwamba aliifungua na kuisoma kabla kumpa mwanaye, hapo ndipo mahakama ikamtia hatiani kwa kosa la kuingilia uhuru wa mtoto wake na kumhukumu kwenda jela miaka 2. Huku si barua tu, huku si barua, simu yako anakupokonya. Mama anasoma ujumbe, anachuma bakora, anakutandika, anafuta ujumbe, afu anakupa simu yako. Piga kimya, maisha yanasonga. Ni saa 2:07, saa 2:07 msikilizaji. Najua Watanzania tulio wengi, hivi sasa tupo kama si kwa hiari basi tumelazimishwa. Hivi sasa Watanzania tulio wengi kama si tupo kwa hiari basi tumelazimishwa, kwani ukiamka asubuhi unakuta umeungwa katika kundi fulani la WhatsApp, aliyekuunga humjui, ukichungulia ndani unakuta mpo kama watu 300 na humjui hata mmoja. Ukiwa na roho ngumu hujitoi ili usome yanayoendelea humo, ila kila sekunde bwana zinamiminika meseji za kutosha, mwishowe unaamua kujitoa mwenyewe. Haya magrupu ya WhatsApp wakati mwingine yana faida zake, ila wakati mwingine ni tabu tupu. Na sasa leo tuangalie aina mbalimbali ya magrupu haya. Sasa kuna magrupu ya familia. Kwenye magrupu haya ya WhatsApp ya familia usilogo ukute admini ni shangazi, alafu kawaunga ndugu wote mliopo mjini na vijijini, alafu wewe usichangie hata siku moja, kisa unajiona kwamba uko town, alafu upo busy na mambo yako. Jomba katupia akavuna vitunguu vingi, anaomba mliopo mjini mumsaidie kutafuta soko, wewe umeuchuna. Mdogo wako katupia anaomba msaada wa ada, Mwamba umeuchuna. Na siku mjadala wa kifamilia ukianza, watakujadili hapo hapo siku nzima na kujitoa uwezi, kwani watasema unaringa kisa upo Dar es Salaam. Sasa kibaya pale shangazi anapiga msumari wa mwisho kwa kutupia katika grupu, anasema mwacheni asishiriki mambo ya kifamilia, na siku akifariki asidhani atakuja kuzikwa katika shamba langu. Mambo najikuta wanatupia, jamani, nilikuwa naumwa. Naumwa wapi? Mwongo. Grupu lingine ni haya magrupu ya michezo ambapo huko bwana yapo tofauti tofauti. Kusimba wana grupu lao, Yanga wana grupu lao, wana TP Linda Ndapamba ya Mwanza nao wana grupu lao. Sasa huko mijadala yao ni zaidi ya moto wa petroli. Unakuta watu wanatoa hoja za moto kushutumu uongozi au wachezaji. Tazani uongozi wa timu husika umo umo ndani, kumbe hamna hata mmoja. Umo bwana, waamuzi washika vibendera au ubovu wa uwanja utajadiliwa huko. Huyu akichangia kwamba uwanja ndio umechangia timu yao kufungwa, mwingine atatupia hakuna tatizo, mweka hazina hakumuona mwamuzi mapema, mwingine atasema hata kama mwamuzi kaonwa, lakini timu imecheza chini ya kiwango. Yani humo full lawama mwanzo mwisho na ufumbuzi haupatikani. Grupu lingine ni haya ya harusi. Humo bwana, umejikalia zako nyumbani, unawaza utapata wapi hela ya kununua nguo za familia yako kuelekea msimu wa sikukuu mwishoni mwa mwaka. Mara unaona umeungwa, kuchungulia unaona aliyekuunganisha katika grupu hilo wala humjui, na huyo bwana harusi mwenyewe mnayemchangia humjui. Unajiuliza mbona simjui bwana harusi, au hata admin mwenyewe simjui. Mara unaingia ujumbe, toa ahadi yako, mwisho kupokea mchango ni Novemba 28, tuma kwa namba hii. Naamua kujitoa. Dakika 5 nyingi unarudishwa katika grupu na ujumbe juu, usijiondoe, naye mwanao atakuja kuoa au kuolewa siku si nyingi, utamshirikisha nani? Mwambo unaamua kupiga kimya, unasoma tu sasa. Yaani kila message inaingia katika grupu lile ambalo umeunganishwa bila hiari yako, basi uchangii chochote. Unakumbushwa ahadi ambayo hujaitoa, usemi kitu. Siku ya harusi inafika ndio una left. Sasa kuna haya magrupu ya maombezi. Humu ndani bwana ni kuombeana tu na kuzungumza mambo ya kiroho. Hapa wapo wanaotupia, oh, huu mwaka wa 4 sijapata mchumba, basi hapo hapo maombi juu yako yanaanzishwa huku jina lako likitajwa ili mwaka huu usiishe bila kupata mchumba. Mwingine akitupia kazini kwangu naona wananifuata fuata, ni kisa nimenunua paso, basi hapo hapo neno linahamia kwako, wanakemea hao wafitini ofisini kwako. Sasa mmoja akosee njia bwana, atupe ujumbe mfupi usioendana na malengo ya grupu hilo, siku nzima atakemewa, huku wengine wakisema aombewe, ni shetani kampitia. Sasa kuna haya magrupu ya kadanse, haya ni magrupu ya kula raha. Huyu bwana hata ukiungwa kwa bahati mbaya huwezi kujitoa. Haya magrupu mengine si unanungunika na una left. Leo umeamka asubuhi tu unakuta umeungwa kwenye grupu la kadanse, yakaa sawa, messages zinaanza kumiminika, unaona huyu anaanza kurusha wapi pa kwenda kula bata, huyu atasema Kinyerezi bwana, kuna hii eneo bwana ni balaa. Mwingine anasema wapi bwana, mashati Mbweni bwana, jamani full bata huko. Basi mwambo ujitoi, kisa huko napata michongo ya kwenda kujirusha.